Kichwani vizuri tu. Maana yake karatasi yake ni safi, hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Lakini sisi wazee mambo yetu yamejaa, mambo yamo vichwani yamejaa. Tunawaza kila kitu, tunawaza labda ningejenga nyumba ningekuwa na maisha mazuri, labda ningenunua gari ningekuwa na maisha mazuri. Ukitembea unaambiwa ungenunua TV, ungefanya hivi, nini, tungekula nyama, tungekula kuku, tungekula samaki, nini, vitu vingi unawaza, unafikiria, hauna navyo uwezo. Lakini kijana ni safi, hakuna kinachomzuia, hakuna kinacholeta kizuizi. Anaandika habari, anaenda shuleni anaandika, anaenda wapi anaandika, anaenda michezo anaandika. Hana kizuizi chochote cha kumzuia asiandike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi wazee ambao umri umeenda, mambo mengi yamejaa. Leo mtu akitokea kwako akakutabiria akasema fulani fulani unaweza ukatajirika sasa hivi, anakwambia nitatajirika kwa njia gani? Niliacha kutajirika nikiwa miaka ile, leo nitatajirika mzee kama hii. Hata tukichukua mfano kama mzee Petro pale, mzee Petro leo ukimtabiria kwamba atatajirika ajenge majumba, sasa watakushangaa kwamba yeye karatasi yake imeshajaa, mambo yake yamejaa, kila aliyoliwaza halikufanikiwa kwa wakati ule. Leo ukitabiri anaona ni kama mnasumbua akili yake tu. Yeye sana akipata chai, akapata sukari, akapata nini, akapata ugali, hata ukamwekea oda kwamba kila siku mzee, njaa ikikuuma, nenda mahali hapa ule chakula sahihi, utakuwa umefanya. Na sasa cha kushangaa hata kula chenyewe chakula au hali sana, anakula kidogo tu. Hali sana. Yaani ukienda naye ugeni kwamba eti atakusaidia, yaani ni sawa sawa umeenda na mtoto. Maana yake tumbo lake aliruhusu sana. Lakini sisi sasa maisha yetu tunakubali zaidi, tunakula vizuri. Yaani nikikwambia twende kula, ni yaani na hakika kwamba utanisaidia kuhamisha huo mlima. Baada ya hapo utasema, ewe mlima, kujivuna kwako kuko wapi? Na kujivuna kwako kuko wapi? Majigambo yako yako wapi? Bwana, tumekuhamisha kwa sababu tumbo liko vizuri. Sasa leo kama ni kijana, kama vijana kama hao, hata hao vijana walioimba kwaya bado ni vijana safi, hawajajaza sana kurasa zao, ziko vizuri. Hajawa na familia, hana familia, familia haimsumbui. Hata ningesema na kesha anasoma, hana shida. Hata ningesema leo silali mpaka asubuhi, leo ninakesha na ninataka kutafuta ujumbe, hana shida. Lakini mwenye familia akitaka kukesha bila kufanya nini, bila kukaa na familia, akwambia hivi, hauji kulala leo, unakula vitabu nini, anaanza kufikia shida, familia inamsumbua. Bwana Yesu atusaidie. Nina nini ninachotaka kusema? Nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba vijana, watoto kama hao vijana wadogo, tunahitaji kuwafundisha neno kwa usahihi zaidi. Sema ndiyo. Tunahitaji kuwafundisha maneno ya Mungu kwa usahihi zaidi. Biblia inasema ili kwamba hata atakapokuwa mtu mzima, maneno haya tuliyomfundisha asije akayasahau. Somee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 4. Kamata maiki mara moja, mama Maiko, simama hapo, soma andiko hilo. Tuendelee. Tafuta andiko hilo, nadhani amefika.
Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Biblia inasema, sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena Uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Andike maneno haya yawe kumbukumbu ya kizazi chako, na wafundishe watoto wako kuyanena, kuyazungumza, kuyasema. Hawa wanahitajiwa wafundishwe kwa bidii na kwa nguvu, kuyasema, kuyakiri, kuyazungumza, ili waweze kujua kesho na kesho kutwa. Anasema hata kama shetani akujaribu, anasema shetani alipomwendea Yesu kumjaribu, Yesu alimwambia hivi, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akamsomea andiko, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haya maneno utakayowafundisha watoto hawa unatakiwa uyawekeze ndani yao katika umri wao, kabla mambo hayajawa nini, hayajawa mengi. Tuko pamoja? Naona mnaitana moja moja, mnaitana. Kuna nini nje? Nawauliza swali, kuna nini nje? Mmetekwa? Niangalie mama mdogo hapa tafadhali, please. Baadaye mkiwa watu wazima mbele. Hawa watoto leo wanahitaji maneno haya tunaofundisha tukalishe kwao kama akiba, ili watakapokuwa watu wazima, ili wayakumbuke maneno haya tuliyowahubiria. Leo nikikutana watu kule Mwanza wananiambia, mchungaji, ulinifundisha Sunday school nikiwa mdogo, ulinifundisha maneno hivi na vile. Hata kama ameacha njia anapiga bia, haya maneno hayataondoka. Hata kama ataacha maneno haya akaacha njia hii akawa mtu wa dunia, hata yasahau, yatakuwa ni akiba moyoni mwake. Juzi nilikuwa naangalia siku hizi watu kumbe walevi wamegundua siri ya kunywa pombe. Wamegundua siri nyingine ambayo anaweza kunywa wewe usijue. Anaweza kanywa wewe hata usijue. Anaenda ananunua maji, akishanunua maji ananunua na pombe ile nyeupe, anamimina ndani, anachanganya. Yaani utakuwa unamuona anakunywa maji kidogo kidogo, kumbe anakunywa pombe. Ila utakuja kugundua akiwa amelewa. Sasa kumbe shetani siku hizi tena ameshakuwa mjanja namna hii. Ananunua jambo kawaida, jambo ya mkaya, ananunua, anapiga kidogo nusu inakata, anamimina maji, anamimina pombe. Sasa utakuwa unaona tu anakunywa maji taratibu, kumbe anasikilizia utamu mle ndani. Ni ujanja. Lakini hata kama atafanya hivyo akiwa hivyo, lakini atakapokuwa mtu mzima alishajifunza maneno ya Mungu, atakuwa anakumbukia, nilihubiriwa na mchungaji fulani, nilifundishwa maneno haya, nilikemewa sana na hivi, atakuwa anakumbukia. Kwa nini? Leo mtoto yuko wazi, hana kitu, lakini basi wakati yuko wazi ndio wakati tunamchochea kuimba sana, si kumfundisha maneno sana. Lakini tunahitaji siku moja kama hawa, tunasema aya ya moyo leo tumejifunza nini? Anazungumza maneno aliyofundishwa leo. Aya ya moyo. Yule dada amenifurahisha aliyetoka Butiama, yuko wapi? Njoo hapa. Nimeongea. Amenifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nakupenda. Nimefurahi kusikia ushuhuda wako. Ulisema ulifundishwa katika aya katika Zaburi sura gani? Hiyo 23 unaweza kusema? Yes. Sasa tunataka azungumze aya alizokamata katika Zaburi ya sura ya 23 mstari wa kwanza. Fungua Zaburi ya 23 mstari wa kwanza. Alifundishwa, ulifundishwa ukiwa na mwaka, ulikuwa na muda gani? Ukiwa umeokoka hivi au ulikuwa mdogo sana ulikuwa?
Ulikuwa darasa la 4. Sawa. Unaweza kutuambia nini Zaburi sura 23? Unavyoielewa wewe, unavyoweza kusoma. Maiki ndio hiyo umepewa na watu wanakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma hiyo Zaburi sura ya 23 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji ya utulivu huniongoza, huniisha nafsi yangu na kunilaza. Huweka kikombe.
Barikiwe, ishie hapo, barikiwe, nimeshukuru. Nimeshukuru, wape maiki pale. Umejitahidi, mpigieni makofi dada huyo. Sababu gani anaweza kuwa amekwama na kushindwa? Kwa sababu nimemshtua. Ubongo wake ulikuwa haujakaa vizuri, lakini ningemwacha kama dakika kadhaa kwamba nataka usome Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa saba wa ngapi, atulize ubongo wake ukae vizuri, angeenda vizuri kwa sababu amejiandaa. Nirudi kwa hawa. Karatasi bado ni safi, haijaandika kitu. Sasa nikiwa imeandika ni masomo anayofundishwa shuleni. Hadaiwi chochote wala ulizienda. Hata akiulizwa kalamu anasema baba, kalamu sina, mama sina kalamu, sina hela ya kula shuleni, sina hiki, sina hiki, sina hiki. Hana. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wake uko safi, hauna kitu. Lakini sisi wazee ubongo zetu zimejaa. Yaani tumebakiza kidogo sana pa kuandika hapo, kidogo sana. Ndio maana hata ukimuuliza Jumapili tulihubiriwa nini? Tulijifunza kuhusu jaribu. Mwingine aliko Jumapili, wewe ulize aliyekuwepo Jumapili, aliyekuwepo Jumapili. Tusoma kitabu gani?
Tulisoma Yakobo 1 mstari wa 2 mpaka 4.
Umejitahidi, lakini kienda sana sitafaulu, wengine watanikwepa. Kwa nini? Yawezekana nilipozungumza habari ya mahubiri ya Jumapili watu mliandika mahali, na tayari nilipozungumza ukajaribu kurudi kule haraka sana ili uchukue utunzi kwamba yamkini mtihani unaweza ukatokea, na mtihani ulipotokea mmefaulu, mmejitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si watu wote wanaoweza kufaulu. Kwa nini hawezi kufaulu? Ni kwamba mambo yako mengi yanayotuzinga na yanayotusumbua. Tunahangaika na hili, tunahangaika hili, kodi, mara shule, mara hiki, mara hiki. Lakini pamoja na hayo tunahitaji kuendelea kuandika, na nafasi ya kuandika imebaki chache, bali pa kuandika ni pachache. Ndio maana unaweza kukuta wengine mpaka ndani ya Biblia anaandika, hata ndani ya Biblia anatafuta mahali pasafi anaandika, ili kwamba akumbuke angalau kuweka kumbukumbu. Wengine ndani ya Biblia anafanya nini? Mpaka anachora, ili kwamba ndani ya Biblia awe na kumbukumbu ya kwamba mstari huu akiuona ameandika hiki, alikuwa na maana hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado narudi kwa kizazi hiki, tunahitaji watoto hawa wapate mafundisho sahihi na wapate aya za moyo. Jumapili kama ya leo tukimuinua tukamuuliza, anatusomea aya ya moyo Na kwa sababu watoto kama hawa, kwanza tunaweza kufikiri kwamba watatufanyia nini? Ni wadogo sana. Ni wadogo sana, watatufanyia nini? Wataimba, watasema, watazungumza, lakini hatuoni umuhimu wao. Lakini ningekwambia kwamba mahali pa kuwekesha maneno ya Mungu ni kwa watoto hawa. Yaani hawa watoto hawa tunahitaji kuwekesha kwao maneno mengi. Tusipowafundisha vyema watoto hawa, tutakuwa na watoto makorofi watakaosumbua kizazi cha baadaye. Lakini tukawafundisha wakaiva, wakamjua Mungu, tutajipatia viongozi wazuri waliomjua Mungu toka ndani ya nyumba za wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuliwafundisha wakaiva, wakamjua Mungu, wakashika na haya kwa mdomo, wakaiva. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Watu wanashika maandiko matakatifu.
Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Watoto hao, tuna sababu ya wazazi kushikamana na walimu wanafundisha Sunday school, tuufundishe kwa bidii hata nyumbani. Yaani hata nyumbani unasema fulani omba, fulani fanya hivi, nani fanya hivi, ili wajue kuomba, ajue kuimba. Sasa kama hajui kuomba, leo anakuja kanisani hajui kuomba, hajui chochote. Hebu fikiria kizazi hiki asipojua kuomba ataishije? Huko ni nyumbani atakuwaje? Anaamuka pum, anaenda shuleni, pum, anaenda shuleni, mwisho anakutana mapepo. Akikutana mapepo anaanza kusema mama nimechanganyikiwa, oh, imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Anataka maombi ya mzazi wake. Lakini akijua kukemea, huyu ni shetani, kwa jina la Yesu, pepo ondoka, pepo toka, pepo toka. Hata kule shetani shuleni moto utawaka. Akimwona shetani anasema huyu ni shetani, naambia bwana mchungaji, kama itokea ka shetani akagoja nikashughulikie. Walimu wanasema nini? Unashughulikia nini? Ka shetani nimeshakaona, ngoja nikashughulikie. Sasa hivi nakatoa, sasa hivi mwalimu nakatoa, sasa hivi. Anabadilika ghafla, nakatoa pepo. Yule mtoto anabadilika jina, anasema tangu leo tunakuita mchungaji. Mchungaji wa shule. Maana yake ni kwamba huyo anajua kutoa pepo. Anaenda shuleni hana jina la lolote aliyopewa shuleni. Mwisho anapewa jina la wizi wa kalamu. Huyu mwizi wa kalamu, huyu mwizi wa vitabu, huyu mwizi wa nini, huyu mwizi wa vitu fulani, anapewa majina. Lakini kama atafundishwa vyema, atamjua Mungu, atakuwa mtoto mzuri anayeleta baraka hata kwa walimu. Tungetamani watoto wetu wawe baraka kwa walimu wetu. Mwalimu akimuona mtoto anasikia furaha. Kama leo sijamuita rais hapa, si yuko wapi rais? Rais yuko wapi? Rais mtarajiwa. Njoo hapa, uko wapi? Atakuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu. Huyu ni rais mtarajiwa. Huyu ni rais mtarajiwa. Hebu wasalimie rais. Wewe ni unaitwa nani bwana?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa. Kwa majina yangu naitwa Moses Vincent.
Wewe ni rais ama ni tunakubandika jina au vipi? Waambie wewe tunakubandika hilo jina, wewe ni rais mtarajiwa au ni wewe ni vipi? Hebu waambie unavyofikiria.
Mimi ni rais
Kwa nini ulichagua kazi ngumu nzito kama hiyo? Ni nini kilichokuvuta mpaka ukaona uzuri wa rais?
ili niweze kuongoza watu kwenye njia ya ukweli.
Piga makofi kwa Bwana. Ni aya gani unaweza kutuambia rais kwamba aya ya Biblia unayoifahamu na unayoipenda maishani mwako ni ipi?
Ni kwenye kitabu cha Zaburi 121
Mstari wa ngapi?
mstari wa kwanza.
Unasemaje?
Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika we Bwana uliyezifanya mbingu na nchi.
Makofi kwake. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa mtoto kama huyu akijua jamani andiko kama hilo, atasumbua wazazi kwamba msaada mnisaidie. Ameshajua kwamba msaada wake uko wapi? Wapi? Ameshajua msaada wake hauko kwa watu. Watu wanatumiwa tu kupitishiwa, lakini yeye macho yake yako wapi? Juu, kumtazama Mungu alete msaada wake kamili. Hata kama madaftari yataisha, kalamu zitapungua nini, anajua msaada wangu katika Bwana. Baba, nainua macho yangu nitazame juu milima. Mungu, msaada wangu katika Bwana uliyezifanya mbingu na nchi. Anajua msaada wake siku zote uko katika Bwana.
Wapendwa, nini nazungumza asubuhi ya leo? Nazungumza ya kwamba ni wakati wa kuwekesha maneno ya Mungu kwa nguvu ndani ya watoto. Ndani ya watoto. Ndani ya watoto kwa bidii. Tusikutane tukiblabla, yani tunawafundisha tunaachia. Tufundishe kwa nguvu nyingi, ili ikiwezekana kwamba tuwe na kizazi kizuri cha kanisa la Mungu. Tunao ndugu zetu wanaitwa Wasabato. Wasabato waliwekesha ndani ya watoto wao mapema, hata kama wamekuwa watu wakubwa wazima, lakini Msabato hata kama ni mtu mzima, amekuwa mtu mzima, hutamhubiri mwambie kwamba Jumapili ni Sabato ya Bwana, hata kuamini wala hata kubali. Hata ungemkuta aliyerudi nyuma, alirudi wapi? Nyuma. Jumamosi hatafungua duka. Au mwenyewe mlioshawaona wanafungua? Hawafunguagi duka hata siku hii. Hata siku hii. Alishahubiriwa kwamba siku zote unaweza kufungua, lakini Jumamosi utafungua. Njoo kwa waumini wa kirokole sasa. Baba, siku ya Jumapili alishafungua duka, anauza. Sasa unapumzika lini? Tuambie siku yako ya kupumzika basi. Jumapili yuko amefungua duka, anakaribisha wateja, eti aliwahi ibada ya asubuhi, ameshasali, anakuja kufungua duka, anataka kuuza nyanya, anataka kuuza vitumbua, anataka kuuza mandazi, anataka kuuza mkaa, anataka kuuza. Wewe, Biblia inasema utafanya kazi siku sita, ya saba utapumzika, na ng'ombe na punda na nini na wafanyakazi hawatafanya kazi hiyo. Lakini mlokole anasema, mwingine aliwahi kuniambia hivi miaka nyuma. Nikamwambia, ndugu yangu, unafanya kazi ya duka Jumapili na nini? Akaniambia, mchungaji, unajua mapato nalipia. Mapato na nalipia. Hakuna nachopewa serikali cha bure, nalipia. Lazima nifungue duka ili nilipe madeni. Nikamwangalia nikanyamaza. Mchungaji, huwezi muhoji muumini ukataka kushindana naye. Ukiona amekuja moto, unashuka, unampisha. Pambana mwenyewe, ulimwengu uko mbele yako. Akapambana. Inafika mahali maisha yanashuka, yanaporomoka, baadaye anaanza kukumbuka, mchungaji, hivi nimekuwaje, muniombee? Wako watu leo ambao kanisani tumehubiri, tumehubiri, tumegeuza kule na kule, lakini anakwambia ukitoa zaka utafilisika. Anaona vema asitoe nini? Asitoe zaka, aishi bila kutoa zaka. Na Biblia imetuambia kwamba ukitoa zaka unasababisha Mungu alete walinzi kulinda mali yako. Mungu alete walinzi kuzunguka ulinzi, mali yako ilindwe. Wengine wanasema mimi sihitaji kutoa zaka, hivi hivi itaishi. Anakata mwaka, miaka, mwisho anakuwa sugu, anazoea. Lakini nini amesababisha? Amesababisha mwenyewe kujifungia laana. Milango imefungwa, kila anachotia mikono haiendi, fanya hivi haiendi, fanya hivi haiendi. Siku moja mtoto wangu akiwa mdogo, sikumbuke alikuwa mdogo kama yupi, kama huyo aliyekaa hapo, sikumbuke vizuri. Akaingia chumbani, akasukuma mlango. Aliposukuma mlango, akashika komeo, komeo ni laini, akachomeka, akafunga. Baada ya hapo nini kinatokea? Analia, nifungulie. Mtoto analia chumbani, nifungulie. Nifungulieni mlango, nifungulieni mlango, umenifungia. Sasa na mtoto ndio kafunga mwenyewe.
Inabidi uanze kubembeleza sana, atulie kulia. Akishamaliza kulia tulie, uanze kumwelekeza hatua moja moja. Shika mlangoni, hebu shika kile chuma, fanya hivi, yani kwa mpaka alipofungua macho mekundu. Hivyo ndivyo watu wanavyojifungia baraka. Hivyo hivyo. Sasa wakishafunga baraka, anakulazimisha mchungaji, niombee, niombee nibarikiwe. Fungua mwenyewe. Ufunguo wa kufungua ni wewe na Mungu, utoe zaka kwa uaminifu. Uone Mungu anavyoleta majeshi kulinda mali yako. Akishindwa muulize Mungu, mbona nimetoa kwa uaminifu lakini msioni ulinzi wako? Vinginevyo utapiga kelele na kusema nisaidie. Lakini leo tuwekeze kwa watu waone wazazi wao walivyopenda Mungu, walivyotoa zaka kwa uaminifu. Hata atakapokuwa mtu mzima ataona faida ya kumtolea Bwana fungu la kumi, kwamba kumbe kutoa fungu la kumi ni moja ya baraka ya maisha. Mungu atusaidie. Leo tunaweza kung'ang'ana kufundisha Sunday school ya watu wazima tukahangaika, lakini tungetamani watoto hawa, vijana hawa, vijana hawa, vijana hawa, hawa vizazi hivi na wengine wako huko wamekaa. Tukisema tunaingia kwenye maombi, tunataka kuomba, tunataka kuwasikia watoto kama hao wananena kwa lugha, wananena kwa lugha, wanamwadhimisha Roho Mtakatifu kwa lugha. Inga kwa Mungu, wajue kuomba, wajue kujitoa kwa Mungu. Kesho watakuwa watu wazima, hawatajua chochote. Tutabaki kusema Mungu ni mzuri, Mungu wetu ni mzuri, anafanya maajabu, ana nini. Kwa nini hatukuwafundisha vyema kuwaivisha watoto waimbe, wajue kufunga, wajue kuomba, wajue kunena kwa lugha, wajue? Kwa nini leo hata wazazi wenyewe waliomo kanisani, yaani ukisema kuomba ni kama vile unamwambia toka nje ukapumzike. Lakini kanuni kwamba kuonesha kwamba sisi ni Wapentekosti, kuonyesha sisi ni Wapentekosti halisi, asili kabisa ya Wapentekosti, tunahitaji kujua kuomba na kufunga na kunena kwa lugha. Tujue kufanya nini? Kufanya nini? Kuomba, kufunga, kunena kwa lugha. Yaani unaweza kumwadhimisha Mungu kwa njia yoyote ile. Lakini unamkuta mwingine hajui kufunga. Yaani tangu alivyoanza Januari mpaka inafika mwezi wa 12 hajui kufunga, anabaki kusema majaribu, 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 yaani choma kama moto, majaribu, majaribu. Anaimba majaribu, lakini majaribu ulio nayo, Biblia inasema kila jaribu litakalo kupata. Mama Michael, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 15, majaribu yatakayowapata Mungu hufanya mlango wa kutoka.
10:13 Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili.
Sawa. Majaribu hayana nini? Yaani lazima tupate, yanatujia. Lakini pamoja na majaribu yanatupata yanatujia, Mungu atafanya mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu. Jaribu limekupata, Bwana anakutengenezea mlango, unachomoka, unatoka. Unashangaa umeshatoka. Siku moja nakumbuka, japo leo nitahubiri kama mifano mifano. Hata Yesu wakati mwingine alihubiri kwa mifano. Siku moja naenda kuhubiri kule nani kule? Naenda kuhubiri kule ziwani, sehemu moja inakumba kama Ruhu kama vile. Takumbuka baadaye, lakini jirani ni kando kando ya ziwa. Nimeenda kuhubiri. Wakati ule miaka ile tulikuwa na Magari ya kusafiria, tunatumia baskeli. Kwamba askofu, niko kwenye ziara ya kutembelea makanisa, napata lifti ya baskeli, ananipeleka kanisa hili, natoka kanisa hili naenda kanisa lingine, natoka kanisa hili naenda kanisa lingine. Mvua ikatokea, mvua ikatokea, wingu zito linakuja, na kile kijiji tunachokiendea bado hatujakifikia. Dereva wangu amejaribu sana kunyonga kwa basikeli kwa nguvu sana, nyonga na kamlima kakatokea, tukakapanda, tukateremka, tukasukuma, mawingu yametanda, mvua inaanza kunyesha nyuma yetu. Tukasema si tuingie nyumba hii tujikinge, mvua inaenda kuingia sasa, inaanza kidogo, matone matone kidogo, tuingie hapa tujikinge. Mtoto mdogo, hao wote ndio nao ni wakubwa, kama yule aliyekaa pale labda ndio mkubwa. Hebu simama tu, simama wewe, simama wewe, simama. Huyo ndio mkubwa, lakini na yeye amekuwa mkubwa kidogo, wakiwa na kenzake tena kadogo. Tukaingia ndani, basikeli tumeiacha nje, mkoba nimefungua, nimeubeba, nimeingia nao. Yule mtoto alipoona nimefungua mkoba, nimeingia nao, nimeweka chini. Hodi hodi, mtoto wale wamenyamaza kimya. Hodi, wamenyamaza kimya. Hodi, kimya. Tukaingia, mvua inanyesha. Tunaloa na tunaingia. Tulipoingia wale watoto wakaanza kuzungumza. Ona ya majitu yanaingia ndani ya nyumba hata bila kukaribishwa. Majitu ya ajabu sana yanaingia ndani ya nyumba yetu bila kukaribishwa. Huyo sasa ndiye mkubwa akasema, leo hawatoki huko. Leo hawatatoka huko. Unasikia Fred? Kale kadogo sasa, kadogo kaambiwa chukua mzigo peleka huko. Kakabeba kapeleka chumbani. Sisi tumekaa wageni tumejikunja tu. Ilikuwa ni kibuyu, kibuyu, nimekumbuka kibuyu. Mzigo kaingizwa. Haka sasa kako kwenye mlango, karibu na mlango. Mkitaka kutoka tu tunapiga yowe. Tunapiga yowe. Unasikia Fred? Namwambia mwenzake, unasikia Fred? Tunapiga yowe. Hayatoki ya majitu. Leo hayatoki. Yatajua nini kilichokuja kuingiza huko. Leo hayatoki. Sasa tunaanza kuwabembeleza watoto. Mna watoto wazuri, si mtusamehe kwa kuwa tuliingia bila kupiga hodi mkatupokea, tusameheni basi. Mpaka mtatoa hela, mtatoa hela leo. Ha? Wakaitisha shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Miaka hiyo eti kutoka mle ndani ya nyumba mpaka tuwape 5,000. Kwa kuwasihi sana. Nakumbuka niliwapatia shilingi 2,000, lakini 2,000 kakataliwa, nikaongeza 1,000 ikawa 3,000. Wakapokea. Shingo upande, wataka 3,000. Leta mzigo. Kakaenda kafuata mzigo. Kakaliletea. Mkirudi tena 5,000. Tungewapigia yowe leo, mungepigwa. Mungepigwa. Yaani wale watoto waliandika kwenye ubongo wangu mpaka leo, kuona kwamba ni watoto kizazi kibaya sana. Lakini kwa nini hawakuwekeshwa maneno mazuri na wazazi wao? Wazazi wao waliwafundisha vibaya jinsi hiyo, na hayo ni maneno ambayo yameota kwenye ubongo wao, wakaona kila mtu atakayeingia kwao ni majitu mabaya. Kasema sana. Nilipotoka tukaenda kwa mwenyeji na tuko tumeshafika. Mwenyeji wetu hakuwa mbali, ilikuwa kama hapa kwenye kituo cha mafuta tu. Kwa tumeshafika. Kaambia bwana, tumekuja mvua inanyesha, tukazuiliwa pale na mvua, tukajikinga mji ule. Lakini tumepata mikasa hii na hii. Sasa ule mji sio mzuri sana.
Huwa si mzuri sana, si mzuri sana. Kuna miji mizuri na kuna miji sio mizuri. Kwa nini sio mizuri? Ni kwa sababu ndani yao wamejazwa na shetani. Sasa sisi mlango wa kutokea tulikuwa hatuna jinsi, tulibanwa pesa. Pesa ndiyo ilitengeneza mlango wa kutoka. Vinginevyo bila kuwa na pesa tulikuwa tunapigiwa yowe. Tena ile sadaka nilikuwa nimepewa wapi? Kinesi. Nimetoka kuhubiri kanisa la Kinesi na wahi nani huko. Nimesema wapi? Kibuyu, na wahi Kibuyu. Kwamba ni wahi leo napiga makanisa mangapi? Nipiga kama makanisa mawili matatu. Ni mawili, Kinesi na Kibuyu. Na kimbie ni wahi Kibuyu. Nikahubiri kabla jioni haijaingia, mvua hiyo inaingia, ikaniwahi. Lakini tunaingia kwenye mji ambao si sahihi. Watoto wamefundishwa mafundisho mabaya. Mtoto wako ukimfundisha kuita majitu, ataita nini? Majitu. Hata akiona watu wanasema majitu haya, majitu. Lakini ukiwafundisha kwamba hao ni watu wa Mungu, wameumbwa na Mungu. Hata kama ni mlevi, ameumbwa na Mungu. Na Mungu ana makusudi naye. Toka! Na kabasi kerekere, kamepigwa mvua, kamekubali. Toka, tunafuta kwenye mpira. Mvua inataka kurudi tena ya pili. Tunafuta za tunapiga yote. Twende bwana, hata mvua kama inanyesha itanyesha kwenye suti itakauka tu. Tukaondoka. Bwana Yesu sasa. Nini tunachotaka kuzungumza? Tunataka kuwekeza juu ya watoto wetu hawa. Mtoto ukimwita shetani, Mungu wake yeye ni nani? Ni shetani. Wengine wanawekesha kwa watoto, wanasema nina kichwa kigumu. Atakuwa na kichwa kigumu. Lakini mtunze mtoto wako, muumbie maneno mazuri, ili kwamba siku moja afanye kazi nzuri. Tukimuona kama hapa Moses anakwambia yeye ni rais mtarajiwa. Aliyapata wapi? Yeye anajua yeye na Mungu wake. Na huwa anashangaa huyu Moses huyu anaweza kushinda siku moja hapa kanisani amefunga na kuomba humu kanisani. Yaani mpaka nikimbananiza hivi nimkute ni huyu Moses, mbona leo hujaenda kula? Ni namna gani leo ni Jumapili? Niko mbele za Bwana. Niko mbele za Bwana. Urais wake anaupalilia. Maana hata upata hivi lazima afunge na kuomba mapema. Wengine wamerudi wameenda nyumbani huko wana lakini yuko hapa anaomba, anamtafuta Mungu. Itapendeza hata watoto wetu hawa siku moja wanashinda kanisani wanamuomba Mungu. Ili wazoee maisha ya kwamba siku ambapo vyakula nyumbani havipo wasiende kwenye miji ya watu. Maana watoto kama hakupata chakula si anaenda kwenye miji, anaanza kutangaza, sisi huko tunalala njaa, mama anatunyima. Mimi nawakubariki watoto ni waandishi wa habari wazuri. Waandishi wa habari wazuri. Hata kama unakula mama unawanyima chakula, mtoto anaandika tu. Mama yangu alikuwa anapenda kuchukua mapaja ya kuku, anaenda kulia chumbani. Anaandika tu. Mama yangu alikuwa anachukua kidali cha kuku, anakwenda na mama na baba wanakaa chumbani wanakula, sisi wanatuletea miguu na kichwa, wanaandika tu. Msifikirie mambo hayo yanapita, wanaandika. Kesho na kesho kutwa wanakumbuka jinsi walivyopata mateso kwa wazazi wao. Lakini mtoto anakula vizuri, anafanya, umekoswa, unamwambia mtoto wangu leo hatuna kitu, hebu twende mbele za Mungu tumuombe Mungu leo, tufunge na kuomba Mungu atupe nini. Unamuuliza ungependa ule nini kesho Mungu akitupa? Ningependa nile samaki, ningependa kula nyama nini. Haya, Mungu tupe samaki, tupe hiki. Mnaomba kesho Mungu akitenda muujiza, unamnunulia alichokisema. Atajua Mungu wake ni Mungu anayejibu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wamama huko, Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, maisha yanakuwa magumu, tunahangaika huko na kule.
Lakini mtoto hawezi kujua tunahangaika. Biashara inakwama. Unafika mahali biashara inakwama, haiendi unavyofikiria. Lakini mtoto anajua biashara imekwama. Watoto wana anachokijua, mtoto anachokijua kwanza, una hela kuzidi serikali. Hiyo anaamini kabisa kwamba hela mama na hela baba na hela. Anajua mpaka aje kupambanua mema na mabaya, ndiye anaanza kujua kwamba yamkini baba huwa ana hela kidogo sana, lakini yeye anajua kwamba baba ana hela nyingi, chochote anachotaka kununua anaweza kununua. Hata kama unaondoka unasema nanunua helikopta, anasema atanunua, anajua una uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki zangu, someni kwa bidii. Nataka wewe niambie haya kwa moyo. Niambie andiko moja la Biblia ulilonalo kichwani mwako, na hilo unaponiambia uwe na uhakika nalo hiyo Biblia unayoniambia. Ukishaniambia nipeni maiki hapa, kila mmoja atajikomboa kwake. Si mlikuja kule, niliwaleta hapa. Sasa hapa mtaondoka kwa kusoma andiko la Biblia. Asante. Mose alishatusomea katika Zaburi 121 mstari wa kwanza. Tainua macho yetu tazame juu, msaada wetu utatoka katika Bwana. Ehe, twende kwako. Weka maiki kwenye mdomo. Huyu aliyekucheka sana mpe maiki. Asante. Kazi kwako. Aliye Biblia inasema nini?
Mathayo 6 mstari wa 22.
Mathayo 6 mstari wa 22.
Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru.
Jicho likiwa nini? Haya, mpe mwenzako maiki. Watu wanakagua hilo andiko uliosema Mathayo 6 mstari 22. Tuambie Biblia inasema nini? Nafikiri acha kupaniki basi. Wewe furahi. Biblia inasema nini mhubiri mwenzako? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaanza kurudi. Asanteni. Sawa. Asanteni. Mbarikiwe, Mose mbarikiwe. Mnaweza kurudi kwenye viti vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tukiwekesha kwa mtoto tutakuwa tumeweka akiba ya baadaye. Baadaye. Na mtoto kama tutamfundisha vyema akajua kukalili maandiko matakatifu. Kwa hiyo kwa mwaka mzima una Jumapili ngapi? Jumapili ngapi mwaka mzima? Mwaka mmoja una miaka una Jumapili ngapi? Nauliza wazazi, nauliza walimu. Nadhani kwenye 54 hivi. Majuma kama 54. Kama majuma yatakuwa ni 54, maana yake tutakuwa tumewekesha mistari isiyopungua 54. Kama Biblia tumewekesha kwake mistari 54 kwa mwaka mzima, aimbe mistari 54 na mwaka mwingine tuweke 54. Je, atakapokuja kwa kijana atakuwa na mistari mingapi? Si atakuwa na mistari mingi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii si kwa mtoto tu, hata kwa vijana tukazane kwa bidii kuwekesha, ikiwezekana kwa mwaka mzima awe na mistari isiyopungua hata 100. Itakuwa vizuri. Tutakuwa tumemwepusha na matusi, tumemwepusha na magomvi, tumemwepusha na mambo mengine, tutakuwa tumemwepusha. Kwa sababu gani? Ubongo wake uko safi. Uko safi. Mwingine nilienda mahali nikamwambia hivi. Yaani mwingine inaweza kuwa inatokea labda ni mwanakwaya anaimba. Anaimba.
Ni mwana kifamilia nyumbani akaguswa. Hasira ya kifamilia anakuja nayo mpaka kwenye nini? Kwenye kwaya. Au anazira na kuimba. Lakini anapaswa mambo ya familia yalete huku. Kwa sababu gani? Analeta huku kwa sababu kichwa chake kimejaa. Mahali pa kuandika hapapo. Anaamua Mungu. Si vizuri sana uzile kazi ya Mungu kama Mungu amekupa. Kama hiyo kazi amekupa, usije kufanya nini? Ukaisusa ile kazi ya Mungu. Kwa sababu mimi taacha, taacha, taacha. Utakapokuwa umeacha, Mungu akikasirika ni hatari. Ni hatari. Umezila, umeacha, Mungu anakubananisha, anasema sasa ngoja nimfundishe. Ndio unakuja kufundishwa. Unaanza kusema hivi ni nini nimepatwa hivi na hivi na hivi. Kazi ya Mungu si ya kuzila. Kama Mungu amekujalia kazi moja wapo akakupa, fanya kwa bidii, ukijua kwamba taji yako ipo, Mungu amekutunzia. Kazi yako ipo, Mungu amekuwekea. Si vizuri uanze kuzila, oh, nitaacha, mimi nitaacha na nini nitafanya hivi. Unafikiri unafanya vizuri, na wengine wafanyaje hivi wapate mashabiki. Wanafanyaje hivi wapate nini? Apate ushabiki. Maana makanisani nako wameshakuwa kama wanasiasa. Watu wanataka kufanya kitu kanisani, apate ushabiki, wamshabikie. Wamefanya jambo zuri. Apige na makofi na wampigie. Watapigia makofi ulana, wapigie uwazi. Si vizuri. Kazi ya Mungu ukiwa umeitwa fanya. Fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kazi ya Mungu ambaye kila mmoja atasimama mbele za Bwana aweze kulipwa ile kazi aliyoitumikia. Sasa kama kazi uliotumikia unataka kulipwa na kufanya kazi ndio ulifanya unalinga mara mara unagoma mara unaacha, si vizuri. Kama kazi Mungu amekuita fanya. Na kila mmoja hapa, kila mmoja hapa anatambua wito alioitiwa. Mimi nimeitwa kutoa, mimi nimeitwa kulinda mji wa, mimi nimeitwa kufanya hivi, mimi nimeitwa kufanya hivi. Yaani kila mmoja ana kazi yake. Hata kama leo tunakupa kazi hii, fanya hivi, fanya hivi, lakini una kazi unayosikia ndani yako kusukumwa kuifanya. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Michael, naomba unisomee andiko katika kitabu cha Mathayo sura ile ya Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33.
Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Bwana muongee huko wengine. Ngoja niwarudie. Zamani kulikuwa na shule ya Ngumbaro. Na hiyo shule ya Ngumbaro walisoma wazazi wetu. Baba yangu alikataa kwenda shule ya Ngumbaro. Kwa nini? Eti wazee wazima twende tukakae kwenye miti tusomeshwe. Akakataa. Lakini wale wazee waliovumilia wakasoma A, E, I, O, U, wakaanza kuunganisha, wakaanza kusoma. Sema uzee, mtumishi wako mzee unaenda kusoma soma. Ni akagoma, hataki kusoma.
Lakini leo kwanza ufalme wake na mengineyo mtazidishiwa. Moja ni kumtafuta Mungu, namba moja. Mbili, unatafuta maisha. Tatu, unatafuta ugali. Nne, unatafuta kula. Tano, unatafuta hiki. Nini, unatafuta hiki. Unaanza kuleta sifuri, unaongeza, mwisho wake kinaonekana kitu. Ya kesho itajisumbukia. Leo tunasumbuka na leo. Yaani leo sitafuti chakula cha kesho, natafuta cha leo. Ni kila leo, kesho pakita itasumbuka na kesho. Yawezekana kesho nikaamka nimeamuliwa kufunga, nisisumbuke. Nikasikia kusukumwa kufunga, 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 kufunga. Kufunga. Hata siku nilipofanyiwa operation niliambiwa mapema kama Jumapili kama ya leo, nikiwa Shirati huko tunahubiri, nikamwambia kesho ni siku yako ya upasuaji, tunaomba usile chakula chochote kesho, na leo chakula chako cha mwisho itakuwa ni saa 6 usiku, usile chochote kile. Kwa hiyo nikaenda ile Jumatatu, sijala chakula, sijanywa chai, sijala chochote. Nikisubiri kwamba labda mchana nitafanyiwa, nikaja kufanyiwa kuanzia saa 11 mpaka saa 1. Nikarudishwa chumbani nikapumzika. Nikasema labda nitakapofika saa 4 usiku taruhusiwa kunywa chai. Ilipofika saa 4 usiku nikaambiwa unaweza kunywa chai kikombe kimoja, na chai haipo, hakuna walionipikia. Haya, nikaunga mpaka asubuhi yake, sijala chakula. Chakula nikaja nikaletewa saa 4, chai nikaipata, nikainywa. Sasa nikasema kumbe ilikuwa ni mfungo kabisa, bila mimi kujulishwa ni mfungo. Kumbe ilikuwa ni mfungo. Sasa ya kesho itajisumbukia. Yesu akawaambia, tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Moja ni kumtafuta Mungu. Iwe na iwe, tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Mengine utaongezewa, tutazidishiwa mbele. Pamoja na majukumu ya shughuli na nini, tumebanana, kazi ni nyingi, nini, lakini Mungu namba moja. Leo kuja kanisani watu wanajivuta. Leo nifikiri labda tutaambulia kusali watu labda 20. Nimeingia humu asubuhi saa 2. Vyombo vimepigwa, fanya hivi. Hakuna dalili yeyote inayoendelea. Watu sioni. Imekuwa saa 3, imekuwa saa 4. Watu ndio wanaanza kuja. Ndio wanaanza kutokea. Unajiuliza hivi ni nini kinachoendelea? Mbona watu hawaji ibada? Nini kimewazuia wasije ibada? Hatujui. Lakini tafuta Mungu. Una fedha, una fedha. Una hela, una hela. Tafuta Mungu. Yaani akiba yako ya leo unaweza kuwekesha ni kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta Mungu. Uwe ni mwimbaji, tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Piga bidii sana kwenda kanisani. Na Mungu hatakuacha bure. Mungu atakusaidia na utaona maisha yako yanafaulu. Tafuta Mungu. Ya kesho itajisumbukia. Yako mambo yanajisumbukiaga. Unaanza kusema yani ningekuwa na hela ningejenga nyumba ya kisasa. Ningekuwa hiki ningefanya hiki. Ningekuwa hivi ningefanya hivi. Ningefanya hivi ningefanya hivi. Yaani mengine utazidishiwa tu. Baadaye unaanza kusikia kuzidishiwa, kuongezewa. Tafuta Mungu. Mengine atajisumbukia yenyewe, huwa anajisumbukia. Unafika mahala maisha yanakusumbua, yanakuhangaisha, nini unahangaika. Lakini Mungu anakusaidia. Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi kwetu ni Kristo. Kristo ndiye ametupa kibali kuishi mpaka hapa leo. Tunaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye kazi ya Mungu kila mmoja, kwamba Yesu angetokea mimi ningemwambia nimefanya kazi hii. Kazi hii nimefanya.
Yesu umetokea, kazi niliyosimama nayo kwa miaka yangu ni hii, nilifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najaribu kutafakari. Najaribu kutafakari mara kwa mara, wazee wa kanisa tunawainua waseme juu ya matoleo, wahubiri juu ya matoleo, lakini matoleo hayabadiliki. Watu walishaweka kasumba 500, 1000, 2000 ndio kasumba. Hiyo ndio kasumba mtu alishaweka kwamba hubiri mzee garagaza, lakini mimi sitabadilika, niko hapo hapo. Lakini wako watu mijini wamebadilika. Watu walianza na elfu, sasa wanaenda mamia, wako kwenye maelfu, wanamtolea Mungu na maisha yao yanakuwa ya baraka, wamebarikiwa. Yaani huwa najiuliza huko mjini sisi ndio tunapelekea mkate, tunapelekea nini? Tunapelekea vyakula, tunapelekea mahindi, tunapelekea mchele, tunapelekea nini? Wao hawana mashamba. Shamba la mtu wa mjini ni nini? Ni hela mfukoni, ndio shamba lake. Sisi tuna miogo, tuna kila kitu, mboga za majani tunacho, lakini sisi hela hatuna. Hela ni chache sana, lakini watu wa mjini wana hela. Wana hela, wanaishi. Na kanisani ibada kama ibada hakosi. Sisi ibada kama ibada tunakosa. Ibada tunakuja siku moja moja, Jumapili tunakuja, Jumapili jioni imeshakuwa ni wachache, waimbaji wanakuja. Na kitu kingine, hata waimbaji siku kwamba tuna nafasi ya kuwekesha kwa watoto wetu. Tunatamani watoto wetu hawa wao wahubiri wajao. Hao watoto wetu kwa miaka ijayo wao wainjilisti. Hao watoto wetu miaka ijayo wao walimu. Hao watoto wetu miaka ijayo wao wachungaji. Hao watoto miaka ijayo wao watumishi. Naomba tusimame tuombe. Nimwombe mtumishi wa Mungu Christopher atuongoze kwa maombi kutuombea. Na kama kuna mtu yeyote anahitaji maombi pia mchana wa leo, asogee mbele ya madhabahu kumwombea.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakushukuru Baba, tunasema ni asante Jehova. Jehova, tumehitimisha katika mahubiri ya mchana wa leo Jehova. Tazama, ni wewe Mungu tunakutegemea Jehova. Neno lako linasema Mungu, tuwekeshe kwa watoto wetu Baba. Tusaidie Jehova, tutetee Baba, tetea watoto wetu hawa, tetea kizazi chetu hichi Jehova, ili Baba tukaone kwa ajili ya utukufu wako Jehova. Tunakurudishia Baba sifa na utukufu Jehova. Nasi wazazi, Mungu ukatutetee Jehova, ukatufunike kwa damu yako iliyomwagika msalabani Jehova. Tusaidie kanisa lako takatifu Jehova, hata siku ile Baba utakaposhuka Mungu tukakuone katika viwango vyote Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba tunakushukuru Baba, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wamama hawa nawaleta machoni pako. Wewe Mungu unajua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na nguvu zote za yule adui. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, nasimama kinyume na pepo nyamkera. Kwa jina la Yesu, nguvu zote za magonjwa na maradhi ya chini, Bwana ukafungue. Kwa jina la Yesu, mama huyu akafunguliwe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, naja kinyume na magonjwa na maradhi ya kila namna, nasimama kinyume na maumivu ya tumbo hili kwa jina la Yesu. Sikia, maumivu ya tumbo, tumbo kukata na kuuma, unaamriwa kuachia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima katika jina la Yesu.
Bwana mfungue, Bwana ondoa magonjwa ndani ya tumbo hili kwa jina la Yesu, awe mzima katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, mwaminifu, Mungu wa milele Jehova, wewe ni Mungu, tabaki kwa Mungu. Namleta mjoli wako huyu mikononi mwako Bwana, magonjwa na maradhi ya kila namna achia kwa jina la Yesu. Natangaza uzima toka utosi mpaka kwenye wayo wa miguu yake, awe mzima. Baba Mwokozi mwema mwaminifu, libarikiwe jina lako Mungu wetu, wewe uliyejaa neema na uweza, mamlaka na nguvu. Mweka mikononi mwako mwanao mjoli wako Jehova, nakusihi kwamba onekana Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Naleta Bwana Yesu kila mmoja mikononi mwako Bwana, wakubwa kwa wadogo na wale.